Tusipobadilika katika makambi haya, na kauli yako mbiu hutoboi. Tuko hapa katika city center, tuko peke yetu tu. Wageni waliotutangulia ni wasabato wenzetu kweli. Naomba mkono juu kwa mtu asiye msabato hapa. Mkono juu kwa asiye msabato hapa. Na zawadi kwa asiye msabato hapa. I'll get a book for a person who is non-Adventist. Hands up. None. Umeanza kuona kwamba hata get involved tulikuwa tunadanganya hapa mbingu. How dare we, tunakuja kwenye makambi sisi wenyewe, halafu tunasema get involved. I will go. Where are you going? To Jehannam perhaps. Na waagiza katika jina la Bwana. Haleluya. Na waagiza katika jina la Bwana. Haleluya. Tuwalete watu hapa wakutane na Mungu wao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa, nalitegemea mngeleta watu wasio Adventista hapa. Wajumbe wa baraza la kanisa, nalitegemea mngeleta watu wasio Adventista hapa. Kwaya, mnapendeza katika uniform, mko peke yenu. Master Guide mko hapa, mko peke yenu. Naenda, siendi. Mtakuwa na kauli mbiu, Jesus coming, get involved. I'm just opening my mouth, but I'm clearly not going. And you, Jesus, know that I'm clearly lying. Mmesema vyema, Yesu akutendee kitu mwaka huu, akutendee kitu, lakini nenda shambani ukalete zabibu kwa Yesu. Haleluya. Mtu akinanda soft music as I come to an end of this sermon. Get your instrument praying. Bwana Yesu asifiwe. Hey, si nyinyi mmenileta kutoka TZ. Hakuna kupakana mafuta hapa. Nachoomba tu msiniponde mawe. Mtaniponda mawe jamani. Okay, naomba vijana, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Young adults. Young adults. Young adults, lady and gentlemen. Simkuje haraka, kuna zawadi, kuna zawadi hapa. Nani anayependa zawadi? Nani anayependa zawadi? You come. Thank you. Young lady? Do you have a young lady? Yes, she's coming. You need, Elder Gatson, you need to take a close range. You can come here. Take this video clip. Okay. Okay. Right. Sasa na mabox mawili na yana zawadi. Nani aanze kuchagua, mvulana, msichana?
Ladies first.
Ladies first.
Yes.
Yeah, mnajipendelea nyie. Haya, ladies first, chagua. Umechagua hiyo? Uko serious? Uko serious? You are serious? Okay, get your box.
Okay, now open carefully. Let's see what's inside here. We begin with you. Fungua. Okay. Okay. Open carefully. Pull the box. Yeah, and people are waiting. Imeandikwa happy birthday. Happy birthday! Okay. Let's see what's inside. Okay. Wow, hallelujah. Ndani kuna mayai. Hallelujah. 4 good eggs. 4 good eggs. These eggs are representing the three angels of Revelation 14. Hawa ni malaika walio na viable message. Halafu na yule malaika wa Ufunuo 18. Malaika wa Ufunuo 18 ambaye yeye aliposhuka nchi yote ikaangazwa. Now I'm asking a question to the audience. These eggs, can they hatch? Mayai yanaweza yakatotoleshwa? Yanaweza yakatotoleshwa yakiwekwa kwa mama kuku, si ndio? Alafu yanazaa vifaranga, si ndio? Uzao unaendelea, si ndio? Huyu anawakilisha yule anasema kwamba siendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye akatubu, akaenda akazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kama haya mayai yasipoleta vifaranga mpaka yawekwe kwa mama kuku, ndio mtu hata akisoma Biblia ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa nne, hawezi kupeleka huo ujumbe bila kuwa na Roho Mtakatifu kwa wingi, mvua ya masika. Binti yangu unaitwa nani? Bentina. Mayai haya usiende kuyakaanga, yapeleke kwa mama kuku yazae watoto, upate baraka. Hayaliwi, yatakuwa jiwe. Peleka kwa mama kuku. I mean it, si ndio? Barikiwa. Na bro, fungua tuone kuna nini humo ndani. Fungua haraka rafiki yangu, watu wanataka waende nyumbani.